Andy Boyeli, kifaru hiki cha Kikongo.
Yeah, Andy Bobo Boyeli nauona ufalme wake ndani ya Yanga.
Boyeli, kwa nini anakusukuma kuona wewe kwamba anaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza?
Yanga ni bora anapokutana na timu yoyote.
Miongoni watu wanasema ni kijana mdogo lakini ana kipaji kikubwa sana.
Ya viungo ambao wanachipukia ambao taifa linabidi liwaangalie kwa macho mawili.
Ijumaa mubaraka kwako wewe mtazamaji wa FGA TV, karibu tena katika kipindi chetu bora kabisa cha michezo cha Sports Recap. Tuko hapa kuangazia yale yote ya kimichezo yaliyojiri hapa nyumbani, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi hapa nyumbani katika siku ya leo, kama ilivyo ada, tumekuandalia uhondo, zile taarifa za usajili ambazo zimejiri katika vilabu vyetu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Karibu sana, mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Joakim Mosh Captain. Tuko hapa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Bwana, tunafahamu ya kwamba timu zetu hapa nyumbani Tanzania zimeendelea na maboresho ya vikosi vyao, na jana tumeona baadhi ya timu pia zimeweza kutangaza wachezaji ambao wamewasajili.
Zaidi. Yeah. Yeah.
Wanapishana tu, huyu akitangaza kitaifa, huyu anatangaza wa kimataifa.
Yeah. Sahihi. Silaha ni silaha.
Kwa hiyo mradi tu kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake.
Yeah, sahihi, sahihi.
Yes, tumeshuhudia Africans jana wamemtangaza Andy Boyeli, kifaru hiki cha Kikongo ndani ya Yanga.
Yeah, Andy. Sahihi.
Andy Boyeli.
Sahihi.
Of course ni kwa namna ambavyo alivyo Andy Boyeli ni kama anakuja kumreplace Kennedy Musonda ambaye ameondoka. Unamuonaje Andy Boyeli?
Andy Bobwa Boyle ni mchezaji mzuri, raia wa Kikongo, na uzuri da Young African wamekuwa wana bahati na wachezaji wa Kikongo.
Wachezaji wa Kikongo.
Sio tu bahati ya kuwasajili, hata wakija kwenye timu wanakuwa na impact. Tukianza kumuongelea Mayele, tunaona uwezo wake alivyoisaidia Yanga. Tukija kwa Jesus Morocco, tunaona uwezo wake alivyoisaidia Yanga, wakina Mkoko, sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa Andy Bobwa Boyeli nauona ufalme wake ndani ya Yanga. Kwa sababu gani? Tukiangalia mastriker ambao wapo, kuna Mzize, kuna Dube, lakini Boyeli mimi naona anakuja kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa maana gani? Ni mchezaji ambaye huko alipotoka tayari kashatuonyesha, japokuwa msimu huu hakuwa na msimu mzuri akitokea Sekhukhune ya South Africa. Tumeona kacheza mechi 25 kafunga goli 6, lakini hii haionyeshi kwamba uwezo wake ni mbaya. Tunajua ligi ya South Africa jinsi ilivyo, ni ligi ngumu, ni ligi ambayo inahitaji mchezaji uwe fiti muda wote, na tumeona baadhi ya wachezaji wa South Africa wakija hapa Tanzania, japokuwa sio wengi waliokuja. Hivi karibuni ndio tunaona wa South Africa wengi wanakuja Tanzania, na hii inaonyesha kwamba ligi yetu imekuwa inamvutia kila mchezaji mkubwa kutamani kucheza Tanzania. Kwa hiyo kwa Andy Bobwa Boyle anakuja tayari anajua kabisa Yanga ni klabu kubwa, anajua Yanga kapita striker kama Mayele ambaye alikuja alikuwa aibu sana, lakini kaondoka ndani ya Yanga akiwa mfalme, na yeye naamini atataka kujitengenezea ufalme wake. Yeah.
Okay, Andy Boyeli bila shaka watu watamkumbuka, wale watu wa soka watamkumbuka. Huyu alikuwa ni pacha wa Joshua Budo Mutale wakati wakiwa pale Power Dynamos ya Zambia, lakini walikutana na Simba katika mchezo wa CAF ile Champions League, na of course waliwasumbua sana Simba katika michezo yote miwili, licha kwamba Simba waliweza kuqualify katika mchezo wa mwisho, lakini pia kwa faida ya magoli ya ugenini tu.
Yeah. Power. Yeah. Sahihi. Yeah. Yeah. Yeah.
Sababu mchezo wa kwanza ulisha sare, lakini pia ilikuwa sare hapa nyumbani, kwa hiyo ikawa faida kwao.
Yeah. Sahihi. Yeah, 2-2.
Tunamtaja Boyeli ambaye amezungumza anaweza akaingia kwenye kikosi cha kwanza kwa maana ya mbele ya Prince Dube, na tunafahamu Mzize pia anaweza akaondoka pia kwa sababu Almasi wamekuja na offer nzuri, tutamjadili siku nyingine.
Yeah. Yeah. Sahihi. Yeah.
Boyeli, kwa nini anakusukuma kuona wewe kwamba anaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza wakati kwenye ligi kuu ya South Africa amefunga magoli 6 pekee tu, lakini top scorer ambaye ni Luca Ribeiro raia wa Brazil amefunga magoli 16. Kwa amezidiwa takriban magoli 10 na top scorer wa ligi.
Da, kwanza unaangalia aina ya timu aliyokuwepo, na pili unaangalia aina ya timu ambayo anakuja.
Okay. Sekhukhune kuna chochote ambacho wanamzidi Yanga?
Kwanza utofauti upo kwenye ligi ya ndani. Mamelodi wanapokutana na Sekhukhune unajua ubora wa Mamelodi. Kaizer Chiefs wanapokutana na Sekhukhune unajua uwezo wa Kaizer Chiefs. Ila kwa ligi yetu unajua Yanga ni bora anapokutana na timu yoyote. Kwa hiyo hiyo pia inamjengea mchezaji kujiamini kwamba mimi nipo kwenye timu kubwa, kwamba nalindwa vizuri ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Kwa hiyo mimi nachotakiwa, kwanza mimi nashangaa sana mchezaji wa kigeni anapokuja Tanzania anacheza Yanga na Simba au Azam afu kashindwa kuonyesha uwezo. Kwa nini?
Sawa, umezungumza kitu kwamba timu anayotokea.
Naam.
Timu za Afrika Kusini bila shaka tumeziona misimu miwili hapa nyuma.
Naam.
Mamelodi walikuja hapa kucheza na Yanga chupu chupu tu waondoshwe katika michuano ile hatua ya robo finali.
Naam. Naam. Yeah.
Lakini Stellenbosch msimu uliopita Simba wamewamudu, wamewaondosha.
Naam.
Hatuoni kama tunawakaribia karibia hivi, na tukisema kwamba huyu mchezaji anatoka katika timu ambayo sio kubwa sana, atakuja, yani kwa nini aje kutafutia njia hapa ndani ya Yanga?
Na angalia hao Stellenbosch unaowazungumzia wewe ndani ya South Africa wanaimbwa? Hawaimbwi, ila wamekuja sisi wametusumbua.
Sekhukhune
Siku hawaimbwi, ila sisi tena tutolee mfano hapa Stellenbosch, narudi kwako kwa Stellenbosch, wamekuja hapa kama underdog, sijui unanielewa, kwa Simba kwenye nchi yao hawaimbwi, sijui unanielewa, ila kuna mchezaji ambaye akitoka Stellenbosch akija huku sisi tutamuimba, sijui unanielewa, kutokana na nini?
hakuna usumbufu ambao wamefanya.
Hadhi ya ligi anayotoka na timu anayotoka. Ligi ya South Africa, Stellenbosch huwezi fananisha na Coastal Union, sijui unanielewa. Stellenbosch huwezi fananisha na Mbeya City, sijui unanielewa, kivyovyote vile, kifedha, kiuwezo, baadhi ya mchezaji mmoja mmoja huwezi kucompare. Kwa hiyo mchezaji akitoka Stellenbosch akija huku anaweza kuwa star, sijui unanielewa.
Okay.
Haimaanishi kwamba kule akifeli na huku anaweza kaja kafeli, sijui unanielewa. Alikuja Skudu Makudubela kule alikuwa shaisha, ila alipokuja huku alikuwa anaimbwa, sijui unanielewa, namba 6 iliimbwa sana. Kwa hiyo nachojaribu kusema Andy Bob Boyle katoka Sekhukhune, sio kwamba takwimu zake kwamba mechi 25 goli 6, sio kwamba ni striker mbaya, kwamba Yanga wamelamba galasa, ni mzuri kwa maana ipi timu anaikuja, taifa analotokea, sijui unaelewa.
Ni mzuri.
Wakongo siku zote ni watu ambao wamejitoa sana. Naam.
Sawa, hebu tuhame kwa Andy Boyeli bila shaka.
Naam.
Tumalize kwa Semfuko Hussein kutoka Coastal Union amejiunga na klabu ya Simba.
Naam.
Mbavu ya kushoto ambapo ni kiungo Miongoni watu wanasema ni kijana mdogo lakini ana kipaji kikubwa sana.
Naam. Ni kiungo. Naam. Ya, sahihi. Semfuko ni mmoja ya viungo ambao wanachipukia, ambao taifa linabidi liwaangalie kwa macho mawili. Sema sisi tamaduni zetu zimekuwa hatuthamini hivi vipaji. Semfuko tumemwona ndani ya Coast msimu huu kacheza takriban mechi 30, inaonyesha ni mchezaji ambaye yuko timamu. Sijui unanielewa. Japokuwa assist 2, goli 2, ila bado ana uwezo, yani bado ana mwenendo ule wa kuendelea kujifunza na kukomaa. Coastal Union alikuwa na watu kama wakina Kikoti, unajua ni watu tayari washapita sehemu nyingi.
Of course, Lucas Kikoti.
Anakuja Simba anakutana na watu ambao tayari washapita tena sehemu nyingi. Anakutana na mtu kama Kagoma, anakutana na watu kama Lasane wakina Kante. Kwa hiyo ana kitu bado cha kujifunza. Mimi sitarajii kwamba ataenda Simba ataingia moja kwa moja kwenye cha kwanza. Kutokana na nini? Bado ni mdogo, bado anaendelea kujifunza, lakini ni kiungo mzuri wa Tanzania ambaye tukimlinda atatusaidia mbeleni.
Wachezaji hawa wanaochipukia wakitoka timu ndogo kuja kwenda kwenye timu kubwa huwa wanapotea. Tunaona msimu uliopita Omari alikuja ndani ya klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku ameambulia kurudishwa tena kwa mkopo Mashujaa.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Nadhani kwa nini huwa wanafeli?
Mimi sidhani kama wanafeli, ila mimi
Au wanafeli? Mimi tuimushi tutabishana hapa mpaka asubuhi.
yani na tutabishana.
Kwa sababu Omari tuliona alipewa nafasi katika michezo kadhaa.
Naam. Na sahihi.
Lakini hukumuona yule Omari wa Mashujaa kwenye hiyo mechi.
Sahihi. Sahihi.
Ni kama amepoteza confidence, hajiamini tena.
Sahihi. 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 Kikubwa mimi nachoona sisi hawa wachezaji wetu wa Tanzania hatuwapi thamani. Yaani kwa mfano leo hii, yani thamani ipi?
Thamani gani? Yaani hiyo thamani ipi? Kama mwalimu anakupa nafasi ya kucheza uwanjani, cheza dakika hizi.
Hussein Semfuko katoka naam.
Kwani Yusuf Kagoma amewezaje kuchukua namba ndani ya Simba?
Naam. Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ni mtu ambaye kashakomaa.
Sawa, tuko tunamwangazia hapa Hussein Semfuko, bwana mdogo kiungo huyu kutokea pale Coastal Union ambaye anaweza kufanya makubwa. Mwisho anasema kama atapewa nafasi. Hebu tuone na yeye ataishia kupiga picha tu kama wenzake au atakwenda kufanya kazi. Basi tunazo siku nyingi za kumtazama. Bado ni kijana mdogo na ana safari ndefu ya kwenda. Kufika hapa tunafika tamati ya Sports Recap katika anga za kitaifa. Nasalia hapo hapo kwa ajili ya anga kimataifa, kwani inakujia katika nafasi nyingine.